Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na AALIYAH ameweza kufunguka mambo mazito sana kwa mara ya kwanza, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kila siku watu wanaposti mavitu mbalimbali ambayo kasema AALIYAH. Watu wanasema kwamba mara AALIYAH anasema Diamond Platnumz ndo mume wake. Mara AALIYAH anasema ZUCHU hana chake kwa Diamond Platnumz. Mara AALIYAH anasema kwamba yeye ndo mke halali wa Diamond Platnumz. Mara AALIYAH anasema, yani mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi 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 sana. Lakini kumbe bwana, yale mambo yaliyokuwa yakizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuna mengine alikuwa ya kweli, lakini kuna mengine ambayo si ya kweli. Na jana, by the way, jana juzi niweza kukuletea taarifa kwamba bwana AALIYAH kaweza kumposti, hii ilikuwa ni account ya Diamond Platnumz ya Twitter ya Chibu Dangote kama sikosei. Aliweza kuposti hiyo account alafu akaweka pale malove love kama yote, alafu akasema kwamba mume wangu au mine. Unaona bwana, so watu wakasema du, AALIYAH bwana, inavyoonekana ni kwamba anarudi kwa upya kudai mume wake. Unaona bwana, kitu ambacho watu wengi sana waliweza kuweka komenti zao mbili tatu, na mimi nikasema okay, inawezekana kweli sasa hivi mambo yakawa ni moto, lakini kumbe AALIYAH anasema zile account ni fake bwana. Zile account ni fake. Yeye bwana kuanzia mwaka jana sijui mwezi Septemba, alikuwa yupo nje kabisa mitandao ya kijamii, si TikTok, si Instagram, si Twitter. Alikuwa nje kabisa mitandao ya kijamii kutokana na vitu vyake mbalimbali ambavyo vilikuwa vinamwandama. Unaona bwana, lakini akawa anaona vile vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema mara AALIYAH anasema bwana Diamond Platnumz ndo mume wake peke yake, sijui na nini nini. Unaona bwana. Sasa hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa AALIYAH akiwa analalamika, nadhani tuiangalie hapo.
Assalamu alaikum everybody, this is AALIYAH. Well, nipo hapa kuaddress swala moja ambalo linaendelea mitandaoni. Kuna mtu ambaye apparently anatumia jina langu This is AALIYAH na amefungua page ya This is AALIYAH on Instagram, TikTok and Snapchat, akipost picha zangu na kuaminisha watu kwamba ni mimi na kupotosha watu na taarifa zisizokuwa za kweli. And to be honest, havijanifurahisha, ndio maana nimeona umuhimu wa kurekodi hii video and to let you guys know kwamba everything that you see katika hii page ni fake news, haihusiani na mimi kwa namna yoyote. Niliamua ku take a break on Instagram since last year September, na sikuwahi kuwa na page yoyote on Instagram. That is why I think alipata nafasi ya kutumia jina langu. But we're still working kuona jinsi gani tutaweza kudhibiti hili swala, but for now, samahani kwa usumbufu wowote uliojitokeza, everything is fake.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyo tu akaja akasema kwamba anasema tu kwamba hello guys. Hapa naona ameweza kuandika kitu ambacho alikiongea, okay. Yeye akaja akasema kwamba kwa nini haukutuambia hilo before? Ulikuwa wapi? Anasema kwamba hii sio ukweli tena. Yeye akaja akasema kwanza zile picha zote zilizopostiwa ni mpya, aliyeposti kama sio yeye ni nani? Yeye akaja akasema na ile account ipo active toka September 2020, toka September 2020. Yeye aseme aliacha kutumia account mwaka jana September basi. Kwamba yeye anasema aliacha kutumia akaunti mwaka jana Septemba mwaka 2020. Basi yule ndio real na huyu ndio fake. Yeye akaja akasema very sure. Kwa sababu kwamba welcome back Dori, huyu ni Batuli. Mwingine pia akaja akasema welcome back, kwa sababu kwamba my love, welcome back mami. Mwingine pia akaja akasema kwamba ulikuwa wapi? Hatujakuona siku nyingi sana. Umeamua kabisa kukaa kimya na kuwa mpole. Nasema kwamba labda kuna kitu kiliweza kukupata, kwa sababu unapofanya hivyo maana yake unajaribu ku destroy your brand, unajaribu kuharibu brand yako. Mwingine pia akaja akasema welcome back queen, kwa sababu kwamba welcome back my dear, kwa sababu kwamba tulikumisi sana, welcome back sweet. Anasema Ramadhani Karim kipenzi, tunakupenda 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 mno. So hapa kuna account ambayo imefunguliwa ambayo sasa ni ya kwake kabisa, na sasa hivi ina followers 6,000. Hii ambayo yeye anasema ni fake ina followers 113,000. Unaona bwana, hii akaunti ambayo anasema kwamba ni fake ina followers 13,000. Unaona bwana, sasa da sijui tuamini kipi. Watu wanasema kwamba kama kweli ile akaunti sio yake, kama kweli ile akaunti sio yake, kwa nini picha ambazo zinapostiwa ni mpya? Mwingine pia akaja akasema na kuna watu itakuwa imewapiga hela. Dada, lazima kuna wanaume wameshatuma nauli. Kwa sababu kwamba hiyo ni lazima, kwa sababu kwamba hatari. Mimi nilijaribu nikapewa namba ya kutumia kwamba mimi nilijaribu nikapewa namba ya kutuma hela. Jina likaja Ngwendege Mikomige. Mwingine pia akaja akasema pole shem. Mwingine hapa akaja akasema kwamba pole kipenzi, kwa sababu kwamba dada da usikute hata hii sio wewe. Pia akaja akasema miss you girl, kwa sababu kwamba pole sana kipenzi, tuko pamoja love, kwa sababu kwamba kwa sasa uko wapi? Akaja akasema kwamba anasema mmesikia nyie watu, acheni hizi fake agenda. Mwingine pia akaja akasema pole sana dia, nilijua tu sio wewe, nikipiga video call pokei. Akaja akasema msusi anakuja mpaka ulipo okay, kwa sababu kwamba acha kutudanganya. Mwingine pia akaja akasema yule ni wewe yule. Mwingine pia akaja akasema najua umesumbuka na kukata kitambi kwa muda mrefu. Haya bwana, hapa naona kitu ambacho alikiandika AALIYAH tu, ameandika kwamba hello guys, assalamu alaikum. Anasema kwamba I'm AALIYAH. Anasema this is a short message to let you guys know. Kuna page inatumia jina langu la mwanzo this is AALIYAH na kupotosha watu wengi kupretend kuwa mimi. Septemba mwaka jana niliamua kutake a break Instagram na sikuwahi kuwa na account ya Instagram mpaka leo hii. So hicho ndo kipindi alichokuwa akitumia jina langu kwa nia mbaya ya kupotosha watu na kutoa taarifa zisizokuwa za kweli na kusababisha wengi kuamini kuwa ni mimi. Hivyo napenda kuwaarifu kuwa kinachopostiwa kwenye peji yenye username this is AALIYAH sio mimi na sihusiki na taarifa yoyote kupitia peji hiyo. Na ninaamini ni mtu mwenye nia mbaya na mimi ya kuharibu image yangu. Nimeamua kufungua peji hii ili kuwafikishia ujumbe huo, na kwa sasa nitakuwa napatikana hapa mpaka hapa nitakapoweza kuirudisha username yangu. Anasema lakini pia huyo mtu kaamua kufungua Snapchat na TikTok kwa jina hilo hilo, na waombeni mpuuzeni. Anasema huko TikTok natumia account yenye username Forever Lee 1, Forever Lee 1, na Snapchat natumia Forever Lee 02. So anasema Instagram natumia hii account ya AALIYAH Official. Thank you. Ramadhani Mubarak. Kamtagi pale, katagi pale watu. Kamtagi Juma Lokole, naona hapa Karima Story. Okay. So yeah, ndo kitu ambacho kaweza kukiandika.